Mheshimiwa Waziri, kukamilika kwa mradi huu kuna faida nyingi sana kwa wananchi wa kata ya Mlowo na wilaya kwa ujumla. Miongoni mwa faida hizo ni A. Mradi huu utaongeza idadi ya taasisi za binafsi zinazounga jitihada za ukuaji na upatikanaji wa elimu katika wilaya ya Mbozi na kuleta chachu ya maendeleo katika elimu. Kupunguza umbali wa wanafunzi kufuata huduma ya elimu katika maeneo mengine. Tatu, kuongeza ukusanyaji wa mapato kati ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Nne, kutengeneza fursa ya ajira katika wilaya ya Mbozi. Tunakuja na tatu, mapungufu au changamoto tulizo nazo. Changamoto ya vyombo vya usafiri kwa ajili ya wanafunzi kwenda shule na kuwarudisha majumbani. Mbili, kutokuwa na uzio kuzunguka eneo la shule. Tatu, upungufu wa vyumba vya madarasa, jiko na vifaa vya michezo kama bembea. Nne, upungufu wa watumishi wa idara tofauti. Mipango. Mheshimiwa Waziri, mipango tuliyo nayo ni kuongeza miundombinu ya vyumba vya madarasa na jengo la utawala, matundu ya vyoo, watumishi, eneo la shule na ujenzi wa fence. Vile vile taasisi inajipanga kutoa huduma bora na ya kisasa zinazomudu ushindani. Tano, ombi. Mheshimiwa Waziri, naomba niendelee kupata ushauri wa kitaalamu ili kukamilisha taratibu za usajili mapema kwa lengo la kuanza uandikishaji wa wanafunzi. Pia namuomba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia wizara yako aniwezeshe mkopo ili niweze kukamilisha miundombinu zilizosalia na kuweza kununua usafiri kwa maana ya Hiace au stroke Coaster.
Alipata eneo hapa akaanza uwekezaji wa muhimu sana, na huu si uwekezaji wa biashara kwa kweli, ni uwekezaji wa huduma. Wote tunajua elimu ni huduma, lakini we umeona mazingira alivyoyatunza vizuri sana. Ametunza mazingira, ameweka pale angalau sehemu ya huduma nyingine za watu wanaopita njia, na ameendelea kujenga miundombinu mingine. Yeye ana ombi kubwa moja tu. Ninajua juzi ulipokuja tu uliniuliza ukaniambia, bwana, kuna mtu mmoja anaitwa Sangati aliniandikia barua huyu mtu, mimi mwenyewe, na mimi ninatamani sana kwa kweli nifike kwenye uwekezaji wake. Na mimi nikakwambia lazima tutahakikisha unafika. Kwa hiyo nikupongeze kwanza kwa kuona umuhimu wa kuja kumtembelea huyu ndugu yetu. Ana moyo. Mimi kwangu ameshakuja ofisini kwangu, aliniomba nije kufungua, nikasema mimi nitakuja kutembea tu, sitakuja kufungua, lakini tukipata nafasi nzuri watakuja wazito na wazito zaidi, kwa sababu yeye pamoja na kwamba yupo kwenye kundi maalum, lakini hajaangalia mengine yote. Ni mtu imara, mtu anayeonyesha kwamba Mwenyezi Mungu akikupa kimoja akakunyima kingine, anakufungulia kingine cha ziada kukufanikisha na kukufikishia malengo yale ambayo unayakusudia. Alipokuwa anasoma hapa risala, amesema wakati Mheshimiwa Waziri anamwambia kaa tu soma hapa hapa, Mheshimiwa ndugu yetu katibu tawala wa wilaya amesema huyu bwana ni mtu wa nini? Utaratibu. Kwa hiyo hawezi kukaa asome risala, lazima atoke afuate utaratibu. Hizo sifa sisi viongozi wengi huwa tunafanya kazi za uongozi mpaka tunastaafu, tunakuja kutajiwa sifa hizo wakati tunakufa. Uongo ukweli?
Na maana yake wanatutajia tu kwa kutupendelea, wengine unakuta hatuna kabisa. Anasema huyu mtu alikuwa mchapakazi, watu wote wanajiuliza huyu mtu alikuwa mwema sana, unajiuliza kweli alikuwa na roho nzuri, rohoni, kwa sababu ameshafariki, potelea mbali, tummalizie sifa za mwisho aende, si ndio? Lakini ndugu yetu Tungile Sanga tumempa sifa hapa na amepewa na katibu tawala kwa sababu ndivyo alivyo. Alivyokuja kwangu walimwambia subiri tumwambie kiongozi, akasema subirini, mimi nitakaa hapa nitasubiri amalize shughuli zake, mwisho nitamuona. Wangapi wanapata fursa ya kuambiwa kwamba kiongozi aambiwe, upate fursa ya kumuona haraka, alafu umwambie subiri kwanza tufuate taratibu? Wangapi hapa? Hakuna. Sasa tukimpa sifa hizo akiwepo, si ndio raha yenyewe? Wewe Mheshimiwa Waziri, huyu ni mtu muhimu, na mimi najua hapa Mbozi wana fungu lile la 10% la wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Huyu haombi msaada, anasema nipe mimi nitakurudishia hela yako, si ndio Bwana Sanga? Lakini mkimpa msaada Mwenyezi Mungu awabariki, au sio? Haukataliwi. Anasema yeye akipewa, akikopeshwa hela atakununua kosta, atamalizia miundombinu, lakini la mwisho hakikisheni mnasajili shule yangu na afisa elimu na kuangalia sana, ili ujue kwamba tukitoka hapa hilo ndio deni lako, wala simwachii Mheshimiwa Waziri abebe huu mzigo mwepesi, yeye atubebee migumu, si ndio? Yeye atubebee migumu. Huu utakuwa wa mimi na wewe. Unapokwama kuna magari ya serikali hapa, mafuta ya serikali, na Dodoma sio mbali kwenda wizarani kufuatilia kuhakikisha mambo yanatokea. Wewe Mheshimiwa Waziri, kwa kweli najua ukitamka ukawaambia mkoa huu wasimamie kwenye ile 10% kuhakikisha ile 2% huyu ndugu yetu anaangaliwa kwa namna ya upendeleo muhimu na maalum, sisi wote tutaweka miguu sawa na nikuhakikishe tutatekeleza.
Kweli kwamba tuliandikiwa barua na ndugu Sanga akiomba appointment ya kuhitaji kuniona kwa njia yoyote ile ili tuweze kuzungumza juu ya uwekezaji huu aliowekeza hapa, lakini akisaiti kwamba kuna mambo ambayo yamekwama kwa namna moja nyingine na anahitaji msaada wetu sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu ili kuweza kumsaidia aweze kutoka hapa na kujiwezesha katika mambo mengineyo. Tuliwasiliana naye na tulipokuwa tumekuwa tumepanga ziara, niliwasiliana na mkuu wa mkoa ambaye nilimwambia kwamba kuna mtu mmoja nitahitaji kwenda kumuona kwa sababu maandiko yake aliyoandika na kitu ambacho kinafanyika huko, ninadhani tuna kila sababu ya kwenda kuona, kwa sababu ndani ya andiko lake kumejaa ubinadamu zaidi kuliko masuala mengineyo ambayo unaweza kuzungumza. Nakushukuru sana mkuu wangu wa mkoa na uongozi wote kwa kupanga ratiba hii. Leo tumekuja tumeona jambo ambalo huenda tungekaa ofisini huko tungesimuliwa tu kwa maneno ya wachache walioko huku, kwa edha kulilemba kwamba jambo hili ni zuri jisaidie, au bwana achana naye huyo mtu hana maana. Maana unajua huku serikalini huku tuna watu wa namna mbili. Kuna watu ambao wanapenda kufanya kazi na kuna wengine wavivu sana. Na wavivu jibu lao jepesi tu, huyo bwana hana maana, achana naye. Na tena wakati mwingine unaweza kutafutia hata jina baya ukapewa, na kama huku kwenu huko ambapo siasa zake hazijakaa vizuri, unaweza ukapewa jina hata jingine kwamba huyu kwanza hatuungi mkono, ili mradi tu uachane hilo jambo. Lakini sisi tulivyolelewa na kufundishwa, ya msingi Bwana Sanga, yanapokuja kama haya ni wajibu wetu kama viongozi kuja kuyaona. Na ndio maana mimi namshukuru sana mkuu wangu wa mkoa kwa kumaliza lile ombi lako la kwanza la usajili. Na mimi nirudie tena kwa afisa elimu wangu, mambo haya yanatakiwa yafanyiwe haraka. Unajua sio lugha nzuri sana, lakini wanasema kwamba mchuzi wa nini ule unaliwa ukiwa wa moto. Na huu nafikiri ni moja ya michuzi ambayo inatakiwa uliwe wa moto. Unajua sisi tuna bahati moja.
Leo tunaye rais ambaye mambo haya anayapenda, na ndio maana kama mnakumbuka vizuri, wakati mfuko huu wa kusaidia vijana, wanawake na wenye ulemavu ulipoanza, ulikuwa ni 5% tu mnagawana mwe ndani. Walemavu nadhani walikuwa wamepewa 1%. Lakini Mama Samia alipokuja akaongeza na kutoa maelekezo zaidi ili mambo yaende vizuri. Ndugu yetu Bwana Sanga, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia katika hili ambalo tunaliona katika viungo vyake, lakini kimatendo si mtu anayekubali kwamba mimi ulemavu wangu uwe ni sehemu ya kuniweka chini nikashindwa kufanya jambo lolote. Wako watu wengine hapa, mtu aking'atwa tu kidole hapa na mdudu, yani utafikiri labda kachinjwa shingo, yani hawezi kabisa. Lakini Bwana Sanga tunamuona ni mtu wa mfano, mtu ambaye mapambano ya maisha hayawezi kukatika katika yeye, na anatuonyesha hili kwa vitendo, sio jambo la kusimuliwa. Wakati mwingine, Mheshimiwa sana mkuu wa wilaya yangu na wakurugenzi, aina ya watu kama hivi sio tu kwamba tunaangalia katika yale mafungu machache, lakini pia ikiwezekana katika mafungu makubwa ili kumwezesha. Katika mambo ambayo sisi tumefundishwa na wazee wetu, uongozi ni kuacha alama, si kwamba mfanyaje. Na ndio maana kwa mfano nadhani tulikwenda kule Momba, kwenda kule katika moja ya jambo ambalo limenivutia sana mkuu wa mkoa, ni kile kitendo cha kuona kwamba hii fedha inayotoka sio tu kwamba kila mtu apate, lakini iende kwa watu ambao kesho unaweza ukasimama ukasema bwana yule amefika pale ni kwa sababu ya mkono wangu. Tunduma ilikuwa Tunduma. Sio jambo la kwamba basi kwa sababu tumeletewa hapa tuna milioni 200 basi nataka kila mmoja hapa apate. Hiyo haipo. Sasa mtu kama Sanga ambaye maana unajua wengine wanakuita, tukija hapa unakuta eneo liko tupu. Ndio nakwambia unajua mzee, unaona hii miti mbele hapa, hii miti gani mzee Sanga? Miparachichi hapa. Unaona mzee, hii kitalu cha miparachichi hiki, yaani kitu kingoa hiki. Ukiweka madarasa mawili hapa mzee akai vizuri. Alafu hapa mbele hapo unaona hii, tukitoa mawe pale, tukiweka bembea pale watoto watakuwa na bembea. Ndio maeneo mengi tunayokwenda. Lakini kwa Sanga hapa mmekuja nyinyi wenyewe viongozi muone aibu. Yaani maana yake kama hatutotoa pesa hapa tutakuwa viumbe wa ovyo na wa ajabu duniani, ambaye hata Mwenyezi Mungu hastahili kutufungulia hata mlango wa kuingia hata katika, yani sio pepo, yani hata ule uwanja wake tu wa kawaida hatutaki kukaa naye karibu. Huyu ni mtu ambaye ameonyesha kwamba ana jambo. Yaani kama ni gari, gari liko tayari halina dereva. Ndiyo Bwana Sanga anayeweza kuendesha, aingie ndani, awashe, aendeshe. Sanga amekwisha jenga madarasa haya. Anachohitaji ni fedha hizo kwa ajili ya kumwezesha ili kuweza kupata hayo magari, kupata hivyo mabembea na mambo mengine ikiwemo na nyumba ya walimu, ambayo nadhani nyumba ya walimu ndio ile pale Bwana Sanga. Au ile nini ile? Au ile haikuhusu wewe? Ndio nyumba ya walimu ile. Haya. Yaani una wakati mwingine unaweza kuishi ukaacha kazi serikalini ili uje kufundisha kwa Sanga hapa. Nyumba kama ile nyinyi mnakaa wapi? Nyie mliotoka Dar es Salaam, nyie mlokuja huko mlo. Nyumba kama zile mnazipata wapi? Angalieni nyumba ile. Yaani mnaona tu, sio kwamba yeye anawajali wa vijana wanaokuja kufundisha, lakini pia hata wale wafundishaji pia nao amewaandalia mazingira mazuri ya namna ile. Kwa kweli maelekezo yangu kwa mkurugenzi, hizi fedha zitafutwe. Huyu bwana apatiwe fedha hizi. Kama mzee mambo hayatoshi kwenye mfuko wako tuambie, ili tujue tunafanyaje. Lakini hiki kituo nataka kiwe kituo cha mfano, kituo ambacho kila kitu kiwepo, kile ambacho kinawezekana. Nataka siku moja, kwa sababu tena bahati nzuri huyu bwana mkubwa yuko mbali na barabara hapa. Nataka hapa ikiwezekana pia mwenge wangu wa uhuru uje hapa. Mwenge wa uhuru utaletwa hapa na utakuja kukagua. Sasa mwenge wa uhuru ukija hapa, ukipata sifuri Mbozi, maana yake ujue sifuri hiyo mmeitafuta nyinyi. Na tutakuja kuzungumza jambo hilo mimi na nyinyi wazee. Si naelewa vizuri eh? Yani hakuna jambo la mchezo mchezo hapa. Huyu bwana apewe kila kitu. Maana mimi nimefika hapa, sijakwenda kwengine. Huyu ndo mwenye bahati yake. Hiyo mabembea na nini tunataka mwenge wa uhuru utakaofika hapa, Nafikiri ratiba ile, ratiba Masawe lini inafika hapa Mwenge? Mwezi wa 10. Sasa kama tarehe 2 mwezi wa 10 rafiki yangu, hivi kweli kuna jambo litakashindikana? Maanake hata ukiamua leo haliwezekani. Mwezi huu wa kwanza, mwezi huu wa pili, mwezi wa tatu unao, mwezi wa 4 unao, mwezi wa 5 unao. Yaani huyu bwana kwa kifupi, kama nataka milioni 100, maanake ukigawanya katika leo mpaka mwezi wa 10 miezi mingapi? Miezi 9. Yaani wewe jipe kila mwezi mmoja katika milioni 100, huyu bwana anapata milioni 9 9 hivi, mwingine anapata 12 ngapi? Yaani miezi 5 tu inakutosheni. Hilo mkurugenzi inakushindani? Kama inakushindani mseme. Maana tukikubaliana hapa tushafunga na mashati. Tukija hapa Mwenge wa Uhuru hapa, nawaambia kaza watu wangu pale huko mradi nendeni mkauone. Nzuri manake kwa kuwa mimi ndio mlezi wa huu mkoa wa Songwe. Na tukitoka hapa ndo tunaingia Mbeya kwenda kuzima. Kwa hiyo manake ni kwamba huu mkoa tutakuja kukimbiza wote hapa. Kwa hiyo kama kuna uvivu na uzembe hapa, mjue mtakuja kuumbuka hapa. Na mimi sitaona tabu mkoa huu kuupa sifuri. Alafu tukutane baada ya kuzima Mwenge. Na mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu amjalie mama awe na huruma vile vile. Aniteue tena nirudi katika wizara hii. Kwa sababu Chalinze kule watamteua mbunge. Chalinze wanasema hawana tatizo, watanirudisha tena. Sasa shida iko pale Ikulu. Mama mwenyewe aseme huyu huyu. Lakini mimi namuomba Mungu amjalie, ampe huruma, turudi tena hapa ili tuje kusimamia mambo haya. Lakini kwa kweli nataka nikwambieni, serikali ya awamu ya 6 katika moja ya mambo ya msingi sana ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya ni kuangalia wenzetu wenye ulemavu. Na kama mnaweza kuwa mashuhuda, hivi karibuni serikali yenu kupitia Mheshimiwa Rais alipokuwa kwenye mkutano nchini Namibia, katika mkutano wa SADC, alisaini protocol za kulinda watu wenye mahitaji maalum wakiwemo kundi la watu wenye ulemavu. Lakini kulinda kwake inaendana pamoja na mabadiliko ya sera ambayo tumeyafanya ndani ya wizara yetu. Sera ambayo inakwenda kutambua sio tu watu wenye ulemavu wanatakiwa kuangaliwa, lakini pia nao ni sehemu ya jamii na wanatakiwa kuwezeshwa. Na kama ukiona mtu mwenye ulemavu amejiwezesha mwenyewe, maana yake ni wake up call kwetu serikali kwamba kuna jambo tulikuwa hatujalifanya vizuri. Na hili jambo kwa kweli binafsi yangu nataka nieleze katika mchana leo. Ninalisema kwa sababu natakiwa kusema, lakini naona aibu kwa sababu nimechelewa kufanya. Niwaombeni sana wenzangu, sera, sheria zinatupa nafasi ya kufanya hivyo. Sisi tunacho kilichobakia kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kusimamia sera hizo ili Bwana Sanga awe sehemu ya mfano ya watu ambao wameangaliwa na serikali hii moja kwa moja. Na mimi binafsi yangu nataka nikwambieni hadithi ya Bwana Sanga tuliyoona hapa ni hadithi ambayo nitatembea nayo kila sehemu kuwaambia watu kwamba ulemavu sio mwisho wa maisha. Ulemavu ni hali ya kawaida katika maisha yetu, hivyo tunapaswa kwenda nayo, kwa sababu wako watu kama Bwana Sanga T ambaye amejenga shule na watoto wetu watakuja kusoma na watapata elimu. Huyu mtu mwenyewe mmesikia mipango yake, mipango iko wazi hapa. Ameshaajiri mpaka msimamizi wa shule, ameajiri manager wa shule, ameajiri nini, na ameandaa mazingira ya walimu na nyumba ile pale imeshaanza kujengwa. Mnaona hapa na miparachichi nayo nani bwana, na mimi nipate shamba huko hapa. Na mimi nipate shamba bwana. Ili at least tuje kufundishana na Waswahili wangu huku. Jinsi ya kulima. Maana mimi napenda shamba bwana. Na miti ya Mzee Sanga nikija hapa nitakosa miche 5 10 hapa. Sitapatikana mzee wa kazi. Mingi bwana. Tuje hapa tufanye shughuli iwe shughuli endelevu. Lakini kwa kweli nataka nikuhakikishieni tu ndugu zangu mliopo katika hadhara hii, hususan ndugu Sanga, serikali yako haitokuacha mzee. Tutaendelea kushika mkono na wewe katika jambo hili, maadamu uliomba na mimi nimefika, nimeona mwenyewe. Tutaendelea kusimamia katika jambo hili na kuhakikisha kwamba hii ni moja ya ajenda ambayo itakuwa endelevu ndani ya ofisi yangu mpaka tuhakikishe kwamba miundombinu yote imekaa vizuri hapa, ili siku nyingine mtu akitaka kuja kuona serikali imefanya nini, maana kuna watu wengine ni wabishi tu. Serikali inafanya lakini anasema hakuna lolote. Anapita kwenye barabara ya lami, anatoka Dar es Salaam anakuja Mlowo hapa anatukana, anapita tena anaenda pale uwanja Songwe, anapanda ndege, anakwenda Dar es Salaam, akifika Dar es Salaam anaita mkutano, serikali hii hakuna kitu. Huyo Mtanzania huyo.
Sasa nataka akipita hapa, na wewe Mwenyezi Mungu amekujalia heri bwana, sijui ilikuwaje ukapata eneo karibu na barabara. Atoke pale barabarani aje hapa. Tunaambia kitu kimoja tu, nenda pale kakutana bwana Sangati. Wewe ukifika hapa mkaribishe chai, mtafutie miti miwili ya miparachichi, unaambia mzee hii kalime. Alafu baadaye tukikutana naye tutamuuliza bwana, tulikuona kwa bwana Sangati unakunywa chai pale na ukapewa miti ya parachichi. Unapofahamu vizuri, Sanga mtu mzuri sana. Basi umesahau kumuuliza Sanga amepata wapi pesa. Ili aweze kujua kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inafanya kazi yake vizuri na inaendelea kuangalia Watanzania wake. Ndugu zangu, niwashukuruni sana. Niwashukuruni na nikushukuru sana ndugu yangu Bwana Sanga. Umefanya jambo jema na sisi tumekuja hapa kuonyesha commitment yetu kwamba tutakuunga mkono katika jambo hili. Asante sana na Mwenyezi Mungu akujalie sana heri. Asante sana.